Heri ya mwaka mpya 2019. Basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani kwa siku ya leo tarehe 1 ya mwaka 2019 Januari. Gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Tanzanite lenyewe likipamba na habari kubwa inayosema TFF ya shukuru wadau kwa sapoti yao 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera asema tunaenda Zanzibar lakini agoma kupeleka kikosi muhimu, atoa sababu nzito. Michuano ya Emirates FA Cup kuonyeshwa na DStv, wakati nao Azam wakionyesha michuano hiyo. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba kwenda Mapinduzi Cup wakiwa kamili, na maana wanaondoka na kikosi chao kikiwa kiko kamili kabisa kwa ajili ya kucheza michuano hiyo ya Mapinduzi Cup 2019. Gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipamba na habari kubwa nasema Zahera asema simtaki Kakolanya, amwita msaliti, huku akiamua kupeleka kikosi cha pili Mapinduzi Cup. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba kuwavaa wa Algeria Januari 12. Hiyo ni sehemu ya ratiba ya michuano ile ya CAF Champions League ambapo Simba wanashiriki na kuiwakilisha Tanzania. Habari nyingine katika gazeti inasema Isco asisitiza haitaki Chelsea. Habari kamili katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Na gazeti hili linapambwa na habari picha kubwa ikimuonyesha Pogba akiwa anapiga mpira kwa kichwa. Ni mchezaji ambaye alikuwa akiwekwa benchi na Mourinho, lakini sasa Solskjaer amekuja akianza kumtumia tena na kumsifia sana kuwa ni mchezaji mzuri. Kiachana gazeti hilo, gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema matano mazito 2019 yanayoikabili Tanzania. Ni yapi hayo? Basi kuweza kuyafahamu hayo matano mazito yanayoikabili Tanzania mwaka 2019, ni magazeti yako la Mwananchi uweze kuyajua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema hamasa yaibeba Yanga. Hamasa yaibeba Yanga. Na gazeti hili likipambwa na habari picha ya Heritier Makambo akiwa na staili yake ile ya kupiga makofi baada ya kufunga goli. Na gazeti hili likipambwa na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Yanga inaongoza ikiwa na pointi 50 ikifuatiwa na Azam FC ikiwa na pointi 40 na Simba wakifuatiwa ikiwa na pointi zao 33, wakati Mtibwa Sugar ikiwa inafuatiwa ikiwa na pointi zake 26. Na mwisho kabisa katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wapo Tanzania Prisons wakiwa na pointi 12 wakifuatiwa na Biashara United wakiwa wanafunga ule mlango wa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na pointi zao 10. Hii ni Biashara United iliyopanda daraja msimu huu ikitokea katika mkoa wa Mara, wakati huu wa Tanzania Prisons nayo ikichechemea. Hawa ni wakongwe wa ligi kuu Tanzania bara, lakini sasa wanachechemea kule mkiani. Habari nyingine katika gazeti nasema Rwanda wajipanga shirikisho katika michuano ile ya shirikisho. Na habari nyingine katika gazeti nasema kumekucha Mapinduzi Cup. Habari kamili tunasoma katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Rayon afurahia mkataba mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Tukiachana gazeti la Habari Leo, gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema wagombea Yanga kushusha presha baada ya saa 96. Kwamba wagombea Yanga kushusha presha baada ya saa 96. Habari nyingine katika gazeti nasema Makambo aingia mwaka mpya kwa rekodi. Ameandika rekodi gani Makambo? Basi nunua gazeti lako la Uhuru kweli daima tarehe 1 mwezi wa kwanza 2019, ikiwa ni siku ya mwaka mpya, uweze kujua kwa undani zaidi ukiwa umepumzika zako nyumbani ukijipatia habari za michezo. Habari nyingine katika gazeti nasema Mayweather amkalisha Mjapani, avuna bilioni 20 faster. Hao ndio wapambanaji ambao wanapiga hela nyingi kwa mara moja, avuta bilioni 20, sio pesa za mchezo mchezo. Habari nyingine katika gazeti nasema Chama Okwi ajibu nje Mapinduzi Cup, ni kupumzishwa Kutokana na katika michuano hiyo ya Mapinduzi Cup. Basi tukiachana gazeti hili la Uhuru kweli daima lenyewe linapamba na habari kubwa hizo ambazo tumekusomea. Tutazame gazeti jingine ambalo gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Zahera afunguka mambo matano. Ni mambo matano yapi haya ambayo ameweza kufunguka Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans? Basi nunua gazeti lako hili la Mtanzania uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili inayopamba gazeti hili la Mtanzania ni katika upande wa burudani ambapo P Diddy akumbuka penzi la kesi. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti la Mtanzania linapambwa na habari hizo mbili kubwa katika upande wake wa mwisho. Na tukiachana gazeti la Mtanzania Januari 1 ya 2019, tutazame gazeti jingine ambalo ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Hili ni gazeti Bingwa. Gazeti Bingwa bwana lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Mbelgiji hesabu kali Simba, hapa kuwashangaza vigogo wa Afrika, asalimu amri kwa kichuya. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera atupa dongo, Zahera atupa kombora Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Zahera atupa kombora Simba, atamba anajua jinsi ya kuwashikisha adabu, Ngasa afichua anachowaza. Na habari nyingine katika gazeti, Twitter aipa mbinu Simba kuiua AS Vita Club. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Buffon awafananisha Mbappe, Neymar na Ronaldo. Habari nyingine katika gazeti nasema Samatta wa Afrika waliozama kibabe mwaka 2019. Habari kamili katika ukurasa wa 10 hadi wa 15 ndani ya gazeti hili la Bingwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2019. Tukiachana ukurasa huu wa mbele, tutazame ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa ambako kumepambwa na habari kubwa inayosema mtampenda Solskjaer amwagia sifa kibao Rashford. Mtampenda Solskjaer amwagia sifa kibao Rashford. Huyu ni kocha wa muda wa timu ya Manchester United akimwagia sifa kibao mshambuliaji wake Rashford ambaye aliwahi kutetesiwa kuwa ni Mtanzania, kwamba ni ana asili ya Zanzibar. Na hizo zilikuwa ni tetesi tu. Na habari nyingine katika gazeti hili, katika upande wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa unapambwa na habari kubwa inayosema Lloris yapania ubingwa Spurs. Na habari nyingine nasema River yampasua kichwa Guardiola. Na habari nyingine nasema Klopp amkingia kifua Mo Salah. Na habari nyingine katika gazeti la Buffon afananisha Mbappe, Neymar na Ronaldo. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Kujua kwa undani habari hizi basi itakupasa ununue gazeti lako hili la Bingwa, maana hapo tukusomea vichwa vya habari tu. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Mwarabu kwisha, mbinu nne tu kuibeba Simba, TFF yatia mkono Yanga nayo yatajwa. Habari nyingine katika gazeti nasema Zahera amficha Makambo ajibu. Na EPL leo Jumanne ni Arsenal versus Fulham. Hivyo Arsenal leo kujaribu kupunguza machungu baada ya kupigwa 5-1 na Liverpool mbele ya Fulham, tena wakiwa wako nyumbani kwao. Habari nyingine katika gazeti nasema Yondani sio mtu mzuri kabisa. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Pogba sasa ndio habari ya mjini. Gazeti la Mwanaspoti tarehe 1 mwezi wa kwanza 2019. Tukiachana ukurasa wa mbele wa gazeti hili, tuangalie ukurasa wa mwisho ambao unapambwa na habari kubwa inayosema surprise ya 2019, mastaa ligi za Ulaya kuachana na timu zao. Na habari nyingine nasema tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, kocha mwambia Elneny aachane na Arsenal. Gazeti Mwanaspoti ndio inahitimisha kurasa za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, katika zile kurasa za michezo kwa siku ya leo. Basi kabla hatujahitimisha, tutazame zile katuni katika magazeti yetu. Katuni ya kwanza katika gazeti hili la Bingwa katika ukurasa wa mwisho tukiwa na katuni ile ya rafiki yetu anaitwa Mwagito.
Mwagito bwana katika kusherehekea mwaka mpya wa 2019, yeye anasema mwaka mpya na mimi mpya, mambo ni moto. Basi kuna mwanadada amepishana naye hapa, amepishana na Mwagito, yeye anasema Mwagito amekuja kivingine. Yaani mwaka huu ameingia kivingine kabisa. Na katuni nyingine ni katuni ile katika gazeti la Mtanzania. Hii ni katuni ya rafiki yetu mwingine anaitwa Wakudata. Wakudata mambo yake bwana, anaonyesha daily yeye amedata kweli kweli. Yuko na mwanadada hapa amekaa baa hapa anapata moja moto moja baridi. Sasa mwanadada anamwambiaje Wakudata? Unanipenda kwa dhati? Wakudata anajibu ndio. Mwanadada anamwambiaje, uko tayari kunilinda? Hey, hilo jibu lake la Wakudata sasa ndio kweli kadata kweli kweli. Anasema, kwani umesikia natafuta kazi ya ulinzi? Basi hiyo ndio Wakudata ndio anahitimisha kurasa zile za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na mwaka mpya mwema.